Tarehe 19 Machi ya kila mwaka ni sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, mlinzi na mchumba wa Mama Maria, ambapo pia anajulikana kama msimamizi wa wafanyakazi wa uchumi walioachwa, walio karibu kufa, mababa waandamizi wa sheria. Na kwa hakika ni mtakatifu mkuu sana wa kanisa anayesifiwa na kutolewa ibada baada ya Bikira Maria Mtakatifu. Yeye alikuwa wa uzao halisi na maisha yake yote yalibaki ndani bila kujulikana. Hakuna mwanahistoria aliweza kuandika kumbukumbu yake, lakini utakatifu wake na ushuhuda wake mzuri sana unapatikana katika maandiko Matakatifu. Hiyo ni kuonesha kuwa Mungu alikuwa tayari amechagua kuwa mlinzi wa Mwokozi Yesu Kristo. Tunapokaribia katika kilele cha sikukuu ya Mtakatifu Yosefu tarehe 19 Machi, ambayo ni sambamba na sikukuu ya mababa wote, na kwa maana hiyo leo hii hatuna budi kutazama pamoja sura hii tukiwa tunajiandaa na sikukuu hii. Kwanza tunaweza kusema kuwa Mama Maria alimpata Yosefu kama msindikizaji mwaminifu wa maisha yake ambaye alimfariji na kumlinda. Ni kwa jinsi gani vijana wengi wa kiume na wanaume wangeweza kuiga zaidi mfano huu katika dunia yetu ambamo wasichana wengi na wanawake wanatelekezwa kufuatia na kupata ujauzito. Ndiyo, kuna utofauti wa Bikira Maria na Yosefu, lakini kwa hakika katika upendo mkuu na uaminifu wa Mtakatifu Yosefu unajionyesha ulivyo mkuu, ambaye alithubutu kwa imani kukubali fumbo la ajabu. Injili inatuonyesha wazi jinsi gani Mtakatifu Yosefu alikuwa amedhamiria kuweka pembeni zawadi kubwa ambayo Roho Mtakatifu alikuwa amemtendea Bikira Maria, kwani kama mtu wa kawaida alipata mashaka makubwa. Lakini kama nilivyotangulia kusema, mashaka yake hayakumpelekea katika mawazo mabaya, kwani yeye alikuwa ni mwenye upendo mkuu kwa mchumba wake mtakatifu, na aliamua amwache kwa ukimya bila kumdhuru, kutokana na tamaduni za kale ambazo zilikuwa ni ngumu kwa yule ambaye angebeba mimba nje ya ndoa. Sheria ilikuwa ni kupigwa mawe bila huruma, na tayari alikuwa anaendelea kufuata pendekezo lake. Ndipo wakati huo Bwana alipendelea kumjia kwa kumtumia malaika na mtumishi wake mwaminifu wa fumbo kubwa la aliyefanyika mwili. Kwa maana nyingine, ni wakati ambao watu walikuwa wanatamani mwana wa Mungu akaja akaishi kati ya watu. Mtakatifu Yosefu na Bikira Maria walikuwa wa kwanza kumwabudu mtoto wa Mungu. Hata hivyo, katika historia ya Mtakatifu Yosefu, japokuwa ni fupi, ni huzuni gani kusikia mfalme wa Yudea aliamuru watoto wote wa Bethlehemu waliokuwa chini ya miaka 2 kuuawa bila kubagua. Mtakatifu Yosefu kwa mara ya pili malaika anamtokea kumjulisha hatari hiyo, na kwa utayari wake anamchukua Maria na mtoto akakimbilia Misri. Baada ya kifo cha Herode, Injili inatuonyesha kwamba Mtakatifu Yosefu kwa mara nyingine tena malaika alirudi na kumwambia katika ndoto ili harudi makwao. Yeye kwa ukarimu na upole alianza safari ya kurudi na familia yake, lakini kwa kuogopa mfalme mwingine, mtoto wa Herode alikuwa ni Mungu tena, kwa mara nyingine tena ya ndoto aweze kuishi huko Galilaya. Walikwenda wakaishi katika mji mdogo wa Nazareti, Maria, ambapo aliwatunza mtoto Yesu na Maria mchumba wake. Ni vema, ndugu msikilizaji, kujifunza kutoka kwa Mtakatifu Yosefu mwaminifu wa Mungu. Hata hivyo, tunatambua kuwa Mtakatifu Yosefu katika Injili pia anaitwa alikuwa ni mwanaseremala, na inaelezea kuwa watu wa Nazareti waliposikia Yesu anafundisha katika sinagogi walianza kusema, hivi si mwana wa yule seremala? Wakiwa na maana ya mtoto wa Yosefu. Na wakati mwingine walitoa maneno hayo kwa mshangao na hata kwa kudharau, hivi si yule mseremala? Hakuna mashaka ya kuwa Mtakatifu Yosefu hakuwa mfanyakazi kweli, mwanamme aliyejua kazi na ugumu. Yeye alikuwa ni mseremala wa kweli aliyetambua kushika zana zote za kutendea kazi ya mikono na kutumia chuma na mbao. Aliweza kushika msumeno, misumari na kila aina ya zana ya ufundi seremala kuanzia asubuhi hadi jioni katika maisha yake yote. Hakuwa mgumu wala kulalamika na kazi yake. Alifanya kazi kwa bidii, kwa utashi, kwa ajili ya wema na juhudi zake kwa wale ambao walimkabidhi kazi yao. Ndugu msikilizaji mpendwa, tukiendelea kutafakari sura hii ya Mtakatifu Yosefu tunapoelekea katika sikukuu, hebu tusaidiwe pia na Baba Mtakatifu Francisco kwa miaka hii ambayo ameweza kumtumia sana katika mahubiri yake na kumtolea mfano wa kuigwa hata katika hotuba zake. Ni zaidi ya miaka 40 ninasali kwa Mtakatifu Yosefu na hajawahi kuniambia hapana. Tunatakiwa kuwa na ujasiri huo. Utume wake unajionyesha kwa dhati, karama ambayo inajikita katika maisha na wazo la kudumu kama alivyoishi Mtakatifu Yosefu, tukianzia kuiga mtindo wake uasili katika unyenyekevu na kufanya kazi kwa juhudi. Yeye aliishi kwa uaminifu na urahisi kuanzia wito wake wa kumlinda Maria mtoto Yesu. Alikuwa karibu na mchumba wake katika kipindi cha furaha na hata kile kigumu. Kwake yeye aliweza kuwa na msimamo wa ajabu wa familia ambapo macho yake hayakutoka kwa mtoto wake Yesu. Hii ni moja ya hotuba aliyotoa Baba Mtakatifu Francisco tarehe 31 Agosti 2018 wakati alipokutana na wajumbe wa mkutano mkuu wa 17 wa shirika la kitawa la Waoblati wa Mtakatifu Yosefu. Hata leo hii, anasema Baba Mtakatifu Francisco, mnaweza kuhudumia kanisa kama ile tabia ya Mtakatifu Yosefu mnyenyekevu anayevutia wema wa Baba, kuwa na tafakari ya kina kwa Baba ambaye anatakatifuza kila aina ya kazi ya Kikristo, ukimya na kujificha, kuwa wafanyakazi wasiochoka kwa ajili ya mapenzi ya Mungu katika roho ya furaha aliyoiacha hata mwanzilishi wa shirika hilo. Vilevile Baba Mtakatifu Francisco wakati wa mahubiri yake katika kanisa la Mtakatifu Marta tarehe 18 Desemba 2017 anasimulia juu ya Mtakatifu Yosefu alivyokuwa mkuu sana na kwamba anatambua namna ya kutembea katika giza, kwa jinsi gani ya kusikiliza sauti ya Mungu na kwa jinsi gani ya kwenda mbele kwa ukimya. Kwa mjibu Baba Mtakatifu Francisco anaelezea historia ya Mtakatifu Yosefu hasa alipoona mimba ya Mama Maria inaanza kukua na kuonekana, ishara ya umama, hasa mashaka ya mtu huyo, uchungu na mateso yake kutokana na watu wa kijijini kuanza maneno mengi. Ndiyo yeye hakuwa na utambuzi ni nini kinatokea kama mwanadamu, lakini alikuwa anajua kuwa Maria alikuwa ni mama wa Mungu. Mwanaume huyo kwa hakika alichukua majukumu ya ubaba na fumbo, ambapo wanasema lilikuwa ni kivuli cha Baba, yaani kivuli cha Mungu Baba. Na kama Yesu kama binadamu alijifunza kusema Baba, yaani baba yake aliyekuwa anamjua kama Mungu, alijifunza kutokana na maisha na ushuhuda wa Mtakatifu Yosefu. Ndugu msikilizaji mpendwa wa Vatican News, kwa kuhitimisha makala hii tukumbuke kuwa Papa Pio wa 9 alimtangaza Mtakatifu Yosefu kuwa ni msimamizi wa kanisa la ulimwengu, na kwa maana hiyo tusali pamoja. E Mtakatifu Yosefu mwenye heri, tunakukimbilia kwako katika masumbuko yetu, na kisha omba shime ya mchumba wako mtakatifu. Tunaomba pia kwa matumaini usimamizi wako kwa ajili ya mapendo uliompenda Bikira Maria mzazi wa Mungu, na kwa ajili ya kumtunza mtoto Yesu. Twakuomba sana utuangalie kwa wema sie tuliokuwa fungu lake Yesu Kristo, tukakombolewa kwa damu yake. Tusimamie katika masumbuko yetu kwa enzi na shime yako. E mlinzi amini wa jamaa takatifu, wakinge watoto wateule wa Yesu Kristo. E Baba uliyetupenda mno, tuepushe na kilema chochote na madanganyo na upotevu. E kinga yetu mwezaji, utusimamie uko juu mbinguni ulipo, tunaposhindana na wenye nguvu wakaao gizani, kama vile siku za kale ukamwopoa mtoto Yesu katika hatari ya kuuawa. Na leo hii tukinge kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida zote. Mtunze daima kila mmoja wetu, tufate mfano wako, ili tupate na msaada wako kukaa na utakatifu maisha, kufa kifo chema na kupata mbingu makao ya raha milele. Ninawatakieni sikukuu njema ya Mtakatifu Yosefu, hasa kwa mababa wote duniani, na tuwakumbuke mababa wote na kuwapongeza, na wale ambao katika maisha yao au hata sasa katika maisha yao hawatendi wajibu wao kama mfano wa Mtakatifu Yosefu, basi iwe ndiyo fursa kubwa ya kujirudi. Bado hawajachelewa, wanayo nafasi kubwa. Na tukiwa katika kipindi cha Kwaresima ambacho kwa siku ya tarehe 19 Machi kinatulizwa na sura hii angavu ya unyenyekevu, ya upendo, ya upole, wema, unyenyekevu, bidii, utashi na msimamo thabiti.